Gani? Kwa sababu wale watu waliofanya dhuluma na unyonyaji, kuna kipindi walikuwa wanatembezwa na viongozi wa chama kwenda kwenye ofisi hii, ofisi hii, ofisi hii. Bahati nzuri, ilivyoingia serikali ya awamu ya 5, wakaamua kupitia karatasi kwa karatasi, mkataba kwa mkataba, hoja kwa hoja, mahojiano kwa mahojiano, na batili na ukweli vikajitenga, na watu wakafunguliwa kesi. Kwa hiyo dhana kwamba kulikuwa na mbunge huko ndo amechochea, amefunga kiwanda ambacho mliipata, ndio huo uongo nilikuwa nasema, ilidhihirika sio. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, pale ambapo kiwanda kimefungwa, kiwanda kilifungwa mwaka 2013. Mwaka 2015 CCM ilipata asilimia 96. Kwa sababu gani? Ya imani ya wananchi kwamba viongozi watatatua hili tatizo. Kwa watu waliokupa asilimia 96, nadhani ni haki kwa kweli ile shida yao tuimalize. Sasa ninazo habari njema kwamba jambo hili limefikia ukingoni, na nadhani diwani wa Mponde yupo hapa, kama yupo asimame. Na tarehe 8 mwezi wa kwanza, siku ya Jumatano, niliongea na mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu kwenye simu, na mambo niliyomgusia ni hili. Na baada ya siku chache wakaja watu kule kiwandani kwa hatua ya mwisho kabisa, watu wa Benki Kuu ambao ndio wanatoa fedha kwa ajili ya mifuko ile iliyochaguliwa kuendesha, na kampuni tayari imeanzishwa ya serikali, na hiki kiwanda hatimaye kitaendeshwa na serikali na mwishowe kitarudishwa kwa wakulima. Kwa wananchi, mmesubiri sana, lakini lipo mahali pake kwa viongozi wetu wakuu, na tuendelee kuwaamini kwamba watamaliza hii changamoto. Niliona nilisema hilo kwa sababu ni jambo kubwa. Chai ni uchumi, uchumi ni chai. La mwisho ni la barabara aliloongea ndugu yangu. Kuna barabara kule ziliahidiwa kwenye ilani Soni, Bumbuli, Jimbira, kwa Shemshi, ilani mbili mfululizo 2010, 15, 15, 20 kwamba itawekwa lami. Ni kukumbusha tu, na uzuri mipango ya usanifu wa barabara imefanyika, lakini kuna barabara nyingi sana za vijijini na zenyewe zina changamoto. Kwa hiyo nakushukuru sana na nawashukuru viongozi wangu wa mkoa na wilaya kwa kufanikisha ujio wako hapa. Yale yote uliyosema sisi tutayazingatia. Sisi ni watiifu kwa viongozi wetu, watiifu kwa chama chetu, na tunajifunza kutoka kwenu ninyi viongozi wetu kuhusu namna bora ya kuuendea uongozi na kutekeleza majukumu yetu ambayo wananchi wametukabidhi. Kwa hiyo ushindi wa CCM upo 2020 kwa hakika kabisa, na ushindi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli 2020 upo kwa hakika kabisa, na tutaendelea kukifanya Chama cha Mapinduzi kitembee kwa fahari kabisa kutokana na yaliyotokea Lushoto. CCM oye! CCM oye! Lushoto oye! Asante sana.